Siku kadhaa zilizopita mwimbaji wa Bongo Flava Beka Flavour alijinadi kwamba yeye ndiye msanii anayemiliki mwanamke mrembo zaidi, anamiliki kisu kuliko wote, na mpenzi wake anaitwa Happy na amebahatika kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo hiyo ikazusha discussion kubwa sana, na hii story tuliweka hapa SNS. Wana SNS wengi wakaja na mitazamo yao, kuna waliopinga na kuna wale ambao walisema yes, uko sahihi kabisa. Sasa nimekuletea orodha ya mastaa hawa takriban 13 ambao wana wachumba na wengine wamefunga ndoa kabisa, na tuangalie, na nakupa mamlaka hayo wewe mwana SNS, uniambie katika hawa nani ambaye anaongoza kwa kuwa na mwanamke mrembo zaidi, kuwa na kisu zaidi, au sio? Nitataja haya majina randomly bila mpangilio maalumu, lakini wewe ndio unaweza ukaja na orodha yako mwenyewe. Kuna wengine ambao pengine nitakuwa nimewasahau katika orodha hii, lakini naamini kwamba hawa 13 ni couple ambazo zinafahamika sana kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo hii ni orodha ambayo wewe sasa mwana SNS utaniambia mwenyewe kwa mtazamo wako nani ambaye katika hawa ndio wataja ana kisu kikali zaidi. Naposema kisu namaanisha mwanamke mrembo. So miongoni mwao ni Tommy Flavour. Tommy Flavour ni mwanamuziki tunayefahamu kwamba amesainishwa na record label ya Kings Music yake Alikiba, na wako pamoja kwa muda mrefu sana. Sasa Tommy Flavour ana uhusiano na mwanamuziki mwenzake mrembo anaitwa Lynn au Irene, na wamekuwa pamoja sasa hivi ni miezi kadhaa imepita. Niliwahi kuongea na Tommy Flavour kwenye Chill na Sky, akanieleza jinsi ambavyo wanapendana, sometimes wanaishi pamoja, anasema mara nyingi wako pamoja, unaona eh? Na mipango ni mikubwa sana kwamba huenda siku moja wakaja kufunga ndoa na wakaja kuwa na watoto. Kwa hiyo Tommy Flavour yupo na kisu chake hicho Irene. Then bosi wake Alikiba tunafahamu yupo katika ndoa na Amina, ambao kwa pamoja wamebahatika kupata mtoto wa kiume Kian. Miezi kadhaa iliyopita kule nyuma palikuwepo na minong'ono kwamba ndoa yao haikuwa sawa, na kweli walikuwa wamezinguana kwa kiasi fulani, na Amina akawa amerudi kwao Mombasa. Lakini tumeshuhudia kwamba sasa hivi mapenzi yamerejea kwa kasi, na Amina alikuja Dar es Salaam kuna muda, na kuna harusi ile ya Aiden ambaye ni manager wa Ali, walikuwa pamoja katika harusi hiyo. Kwa hiyo wako pamoja sasa hivi, na kuna picha kadhaa mpya za kudhihirisha kwamba wako pamoja tuliziona, na hivyo ni kweli kabisa kwamba sasa hivi Alikiba na Amina wako pamoja. So Ali yupo na Amina. Couple nyingine ndio hiyo ya Beka Flavour. Beka Flavour yupo na Happy, na hawa vile vile wamewahi kukumbwa na dhoruba katika mahusiano yao. Kuna wakati waliachana, na Happy aliwahi kuzungumza nasi hapa kwenye interview, akaeleza kisa na mkasa kwa nini waliachana. Na yeye alisema kwamba waliachana kwa sababu ilifika time mapenzi yakachuja, kukawa hakuna, wanasema vibe, eh? Kukawa hakuna excitement tena ya mahusiano yao. Kwa hiyo kila mmoja akachukua hamsini zake, pengine labda kujitafuta na vitu kama hivyo. Japo vilitajwa vitu vinavyohusisha usaliti sasa kwa Beka, lakini Happy alisema hiyo haikuwa sababu. Sababu ilikuwa ni hivyo kwamba kila mmoja ama penzi lao lilikuwa limefikia sehemu ambayo si nzuri. Na hawa wawili wamerejea tena pamoja na mapenzi kama yote. Ndio maana Beka Flavour anajinadi kwamba yeye ndo anamiliki mwanamke mrembo zaidi, na amebarikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Aryan, ambao na huyu ni mtoto ambaye anawaunganisha pamoja. Ray Vanny na Fahyma. So hii ni couple ambayo imekuwepo pia kwa muda mrefu sana, na Rayvanny na Fahyma walikutana mwanzoni kabisa katika video ya Kwetu. Kwetu ni video ambayo tuseme ndio iliyomtambulisha Rayvanny katika muziki baada ya kusainishwa WCB. So inawezekana huko nyuma walikuwa pamoja ama walikuwa wanafahamiana, kwa sababu kwa mujibu wa Dogo Janja, Dogo Janja ndiye ambaye aliwaunganisha Fahyma pamoja na Rayvanny. So huenda hata kabla ya hii video tayari walikuwa wanafahamiana, lakini huenda hii video ndio iliyowaunganisha zaidi pamoja. Kwa hiyo Rayvanny na Fahyma wamekuwa pamoja, na wao pia wana historia ya kuishi pamoja kama mke na mume. Na wana mtoto mmoja ambaye ni wa kiume, Jaden. Wao pia waliwahi kupitia misukosuko ya hapa na pale, na ikasemekana wameachana kabisa, kila mmoja akachukua hamsini zake, lakini pengine waliamua kuyamaliza. Na kumbuka Ray aliwahi kuongea mengi tu kupitia Instagram kuhusiana na Fahyma na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo pengine walikuja wakazungumza, na sasa hivi inaonekana kabisa kwamba wako pamoja, lakini sio kama zamani ile kupostiana kihivyo. Sasa hivi wamebadilisha kidogo mtindo wa kuishi. Zamani ilikuwa ni kwenye matukio wanaongozana, wameshikana mikono kama kumbikumbi, lakini siku hizi hiyo style kama wameweka pembeni, yani wako on the low zaidi. Pengine hiyo ni kwa mema kwao, kwa sababu kujiexpose sana pengine ilikuwa nawapa tension. Lakini Fahyma yeye anajihusisha na biashara na harakati za hapa na pale, ni modo na ni mtu ambaye ukipita katika peji yake unaona kabisa amewekeza kwa ajili ya kupendeza na ana budget yake kabisa kwa ajili ya kuhakikisha anafanya photoshoot mara kwa mara, at least mara moja kwa wiki, picha mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika hiyo sekta yuko vizuri sana. So Ray Vanny pamoja na Fahyma. Nikki wa Pili, rapper weusi hawa. Nikki wa Pili yupo na mwanamke anaitwa Joan na wamezaa naye ama wamezaa pamoja mtoto anaitwa Zuri, mtoto wa kike. Sasa Nikki wa Pili na Joan tayari wamekwisha fika katika hatua ya pili kwenda mwisho ya ile process nzima ya mahusiano, kwa maana ya kwamba tayari Nikki wa Pili kashapiga magoti akiomba mkono wa ndoa kwa Joan, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kufungwa kwa ndoa yao. Lakini Nikki wa Pili na Joan wamekuwa pamoja kwa muda, nadhani wamekuwa pamoja tangu wakiwa chuo, na pamoja na Nikki kuwa ni msomi wa masters, lakini Joan pia naye yuko vizuri sana, na hivi karibuni alipata ama alienda katika stage kubwa sana masuala ya accounts, kwa hiyo wapo nondo kwelikweli. Alafu G Nako yeye amefunga ndoa kabisa na Jacinta, na Jacinta pamoja na G Nako wana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Gianna. Kwa hiyo wako pamoja kwa muda sasa, walipitia katika hatua ya uchumba, then ndoa ikafanyika na ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali, wanamuziki, watu wa media na vitu kama hivyo katika ndoa yao. Kwa hiyo G Nako yeye yupo na Jacinta ambaye tayari ni mke wake. Alafu kuna Ben Pol na Anerlisa. Nadhani katika couple ambayo mwaka huu imezungumzwa sana hasa hapa mwishoni mwishoni ni hii ya Ben Pol na Anerlisa. Na hii ni kwa sababu kwanza ndoa yao wenyewe hawajawahi kusema wazi hadharani kwamba leo tumefunga ndoa ama tulifunga ndoa siku fulani. Wamekuja kusema tu hapa juzi, na hiyo ni katika Insta story. Lakini picha zilisambaa kwamba ndoa yao ilifungwa na ilifanyika hapa hapa Dar es Salaam na ilikuwa ni ndoa ya Kikristo. Sasa baadaye kukatokea kama mgongano fulani hivi, ndoa ikaingia kwenye mawe. Na hii pamoja na mambo mengine ambayo watu wafahamu, lakini kikubwa ilikuwa ni kwamba Ben Pol alimkera Anerlisa kwa sababu alionekana kama vile hajajitambua vizuri kama mume na kuachana na masuala ya kuflirt na wanawake wengine kwenye mitandao. Alienda live, na unajua tena mashabiki wa kike wanapomuona mwanamuziki wa kiume wampendaye, so lazima kuna namna fulani, kuna body language fulani ambayo inakuwa si safe sana. Sasa waja wakamwambia Anerlisa, vipi, mbona mumeo huko aongea ongea na wanawake ovyo? So hii ilimkera na alimchana kwamba alichokifanya hakikuwa kitu kizuri, kwamba anastahili kuheshimiwa kama mke. Baadaye kidogo tukaona Ben Pol amebadilisha dini, amekuwa Muislamu, anaitwa Benham. Then tukawa tunawaza, vipi ndoa yao inaendelea kuwepo ama ndo hivyo tena automatically inavunjika kwa sababu ndoa yao ilikuwa ya Kikristo na Ommy na Ben ameamua kuwa Muislamu. Lakini kumbe hakuna kitu kama hicho. Tumekuja kugundua kwamba ndoa yao bado iko strong, na kwa mujibu wa Anerlisa anasema ni kifo peke yake ndicho kitakachowatenganisha. Anerlisa yupo kwa mumewe hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu na mapenzi kama yote, na ndio maana mpaka kwenye video ya Kidani ametumika mle Anerlisa kama video, mrembo wa video akimpa company mumewe. Kwa hiyo na siku moja Ben Pol kumpitia Instagram akawa ametania kwamba mtaachana.
Kutania hivyo ambavyo wengi huwa wanasema vina muda basi wataachana tu, lakini ndio hivyo, wamesema ni kifo pekee kitakachowatenganisha. So karata ya Ben Pol ni Anerlisa. Then kuna Black Rhino. Black Rhino mkewe anaitwa Beatrice, wamekuwa pamoja kwa miaka mingi sana, way back tangu wako chuoni, na sasa hivi wanaendelea kuwa pamoja. Hii couple iko tofauti sana na couple zingine, na ukiangalia page ya Black Rhino utakutana na namna ambavyo katika viwanja vingi vya bata anaongozana na Beatrice. Kwa hiyo bata huwa wanakula pamoja, unaona eh? Sasa hawa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, na sijawahi kwa kweli kusikia tetesi yoyote kwamba imeingia kwenye mawe. Wapo strong kweli kweli, na I think wana watoto wawili so far, kwa hiyo wako vizuri mno, Black Rhino pamoja na Beatrice. Halafu kuna Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yupo na uhusiano na mrembo anaitwa Maya Mia. Huyu ni raia wa Macedonia ambaye amekaa sana Tanzania kwa takriban muongo mzima. Aliwahi kuolewa hapa, akawa anafanyia kazi zake hapa, na ukikutana naye Kiswahili chake ni kama mzaliwa wa hapa hapa Bongo, lakini yeye sio, yeye ni mzungu, ni mtu wa Macedonia. Alikuja kuhamia Afrika Kusini, Cape Town, na amekaa huko mpaka sasa hivi. Alafu ndio uhusiano huo ukaanza na Ommy Dimpoz, lakini kabla ya hapo wamewahi pia kuwa na uhusiano na Idris Sultan, uhusiano ambao haukudumu kwa muda mrefu, lakini sasa hivi Ommy ndio amekaa pale na pia amemsupport mpenzi wake kwenye video yake ya Dede. Katika scene moja Maya Mia anaonekana akiwa na pikipiki wakiwa na Ommy Dimpoz. Kwa huyo unayemuona hapo ndio Maya Mia ambaye ndio yupo na Ommy kwa sasa. Then kuna Nahreel. Nahreel yupo na Aika kwa miaka mingi sana. Hawa pia way back wamesoma pamoja chuo kule India. Wamekuwa kwenye kundi la pamoja ambalo linaitwa Power One wakiwa na members wengine wawili. Then lilipovunjika wale members wakabaki Power One, alafu Nahreel pamoja na Aika wakaanzisha kundi lao la Navy Kenzo, lakini pia lebo ya The Industry. Kwa hiyo wamekuwa pamoja kama mume na mke kwa kipindi kirefu sana. Hawajafunga ndoa, lakini bado ni kama tayari washafanya hivyo kwa sababu wanaishi pamoja kwa miaka mingi na tayari wamebarikiwa watoto wawili wa kiume, Jamaica Gold ambaye ndio wa kwanza, alafu Jamaica wa pili. Then kuna Billnass pamoja na Nandy. Hii ni couple nyingine ambayo ina make headlines sana hapa Tanzania. Wamekuwa pamoja hawa kwa kipindi kirefu na wamewahi kuingia katika skendo ambayo ilihusisha video fulani hivi ambayo ilikuwa haijakaa sawa. Unaona eh? Lakini pengine ulikuwa ni mwanzo wa kuwaunganisha zaidi na kuwafanya kuwa strong. Baada ya hapo kila mmoja alichukua 50 zake, lakini wakaja kurudiana tena na sasa hivi wapo pamoja. Na hivi karibuni tuliona Nandy aliandika kitu kwenye Instagram kwamba barua yako ya posta nimeshaipokea, kitu kama hicho, lakini haieleweki kama Nandy aliandika kama kuchangamsha genge tu au kuna namna fulani huu ujumbe utakuwepo katika nyimbo zake. Lakini kilichotokea sasa ni kwamba kuna watu wakaanza kutania. Kuna mtu akaandika barua kama ni Billnass amemwandikia wazazi wa Nandy, lakini pia mtani wake mkubwa na Billnass, Idris Sultan, naye akaandika ya kwake ambayo ina visa tu. Mama yake alikuja kuulizwa, mama yake Nandy, kwamba kuna hii taarifa mmeletewa barua ya posa, akasema hakuna kitu kama hicho, na anasema kwamba so far uhusiano wa Billnass na Nandy bado uko katika level ya kawaida, yani sio serious kiivo. Lakini kikweli wao wenyewe ukiangalia Billnass pamoja na Nandy wanaonekana kupendana sana, na vile vile ni kweli kabisa kwamba Bill anampenda Nandy na Nandy anampenda Billnass. Then kuna Dogo Janja. Dogo Janja yupo na Queen Lina Toto. Kuna kila ishara kwamba hawa wameshafunga ndoa, japo hawajawahi kuweka official kusema tayari tumefanya hivyo ama picha na vitu kama hivyo, lakini tayari alishamchumbia, na hii alinieleza pia kupitia Chill na Sky. Dogo Janja alimchumbia alipokuwa Zanzibar kule, akamvisha pete ya uchumba na wamekuwa pamoja kikweli, na sasa hivi ukiangalia Dogo Janja yupo happy kweli kweli, na alimuelezea Queen Lina Toto kwamba ndiye mwanamke aliyemfuta machozi kumtoa kwenye fedheha kubwa baada ya ndoa yake ya kwanza kuvunjika na Irene Uwoya. Kwa hiyo Dogo Janja yupo na Queen Lina ambaye ni mfanya biashara huyu, ana biashara mbili tatu akizifanya. Then kuna Barnaba Classic.
Barnaba naye pia ana historia kubwa ya breakup, kuwa broken hearted. Alivunjwa moyo kweli kweli na aliyekuwa ni mchumba wake, ambaye kwa sababu alikuwa anaishi pamoja na walizaa naye mtoto wao. Unaona, huyu mpenzi wake anaitwa Zoo alikuja kuanzisha uhusiano na jamaa mwingine anaitwa Brown, ambao tayari hawa wameshafunga ndoa sasa hivi. Then Barnaba akawa dumped, au sio? Sasa Barnaba kikweli alipitia kipindi kigumu sana, lakini ni mwanamke mmoja anaitwa Raya Ali Sykes ndio ambaye alikuja katika picha akaokoa jahazi. Na kikweli Raya, ukiangalia kama unamfuatilia kwenye Instagram, utagundua kwamba Raya anampenda sana Barnaba. Kwa hiyo amekuwa ni tulizo lake, na Barnaba sasa hivi yuko comfortable na ndo ameachia album yake sasa hivi, na yuko katika utulivu wa akili kwa sababu pengine na mambo mengine ni mchango mkubwa wa Raya Ali Sykes ambaye anajiita pia Raya the Boss. Unaona, kuna kapo nyingine labda nimesahau, utaniambia hapo, lakini kwa sasa nataka nikuachie wewe jaji sasa wa mtanange huu. Ni msanii gani wa muziki wa Tanzania kati ya hawa niliyowataja ambaye anamiliki mwanamke mrembo zaidi kuliko wote? Kwa wewe ambaye utaweza kunipangia orodha yako kabisa ya kwanza mpaka wa mwisho, utatisha kinoma noma. Najua kila mmoja atakuja na ya kwake, lakini hili tumewaachia ninyi wana SNS, mje na mamlaka yenu ninyi wenyewe. Yaani hii tumewapa nyinyi rungu la kuamua nani ana kisu zaidi. Tommy Flavour akiwa na Lin, Alikiba na mkewe Amina, Beka Flavour na Happy, Ray Vanny na Fahyma, Nikki wa Pili na Joan, Jinako na Jacinta, Ben Pol na Anerlisa, Black Rhino na Beatrice, Ommy Dimpoz na Maya Mia, na Real na Aika, Billnass na Nandy, Dogo Janja na Queen Lina Toto, au Barnaba na Raya Ali Sykes. Nataka nione katika sehemu hiyo ya comment, niambie na twende sawa.